Coastal Union wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima Mangushi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC, akikutana na vijana wake wa zamani, lakini kwa sasa akiwa na kibarua cha kuinoa Dodoma Jiji Football Club. Hii ni fair play ya aina yake, na wagosi wa Kaya katika namna ya kipekee kabisa leo hii wakiwa wanarejea nyumbani, akiwemo Amani Peter Kiata ambaye msimu uliopita tu alikuwa katika kikosi cha wagosi wa Kaya Coastal Union, kijana ambaye kwa sasa ama katika mchezo huu yuko bench, si mwingine ni Rashid Mohamed Chambo. Emmanuel Joseph Martin mlinzi wa kushoto katika mchezo wa leo na nahodha wa Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mabadiliko ya mchezaji mmoja tu kutoka kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Azam Football Club. Walikuwemo kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club wakianza kikosi cha kwanza na wameanza tena katika mchezo wa leo, wakati Melis Medo akifanya mabadiliko ya wachezaji 7 kwenye kikosi chake cha kwanza. Kabumbu imeanza na nitumie fursa hii kukaribisha sana katika mchezo mwingine wa ligi bora na yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati, ligi kuu ya NBC. Yusuf Chippo, kocha mkuu wa wagosi wa Kaya Coastal Union. Kwa upande wa pili Melis Medo, kocha Dodoma Jiji Football Club na kocha wa zamani wa Coastal Union. Cha Hassan Omar Mwaterema ameuchapa mpira kibao na umefika alipokuwa Emmanuel Martin. Ameweka tena kwa Hassan Omar Mwaterema. Babatiza inakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo. Salum Kihimbwa na kona Dodoma Jiji. Weka mpira ndani huko ni wa kuwania. Amesimama imara Grayson Gerard Gwalala. Kwa alipokuwa Vincent Abubakar. Imechanjwa pasi upande wa pili alipokuwa Mabad. Salmin Idi Hoza. Nafasi adhimu sana ilitengenezwa na ikamkuta kwenye mguu wa kulia Mabad Maulid Mabad. Hamad Rajab Maji Mengi anaisusa Gwalala. Imewekwa upande wa pili alipokuwa Mabad Maulid. Inawekwa kwa Emir Nimubona, jaza cross ndani huku ni kubwa, ni ndefu. Mabad Maulid aliona nafasi kwa Emir Nimubona, lakini mpira wake mlinzi wa kulia wa Coastal Union. Mpira mzuri ndani huku kwa Vincent Abubakar. Mpira unakwenda nje, ni Grayson Gwalala. Anaizima Maji Mengi, imewekwa kwa Mabad Maji Mengi. Kona. Hamad Rajab Maji Mengi amekuwa moto mno, akifunga moja kati ya magoli mazuri msimu huu kufungwa katika mchezo uliopita dhidi ya Azam Football Club kwenye uwanja wa Azam Complex. Hassan Mwaterema anapita, Hassan Mwaterema, Hassan Mwaterema, Mwaterema Hassan, mpira wake unazimwa na kunyakwa na mlinda mlango Mahmud Hussein. Alitumia nguvu zake vizuri kuondoka chini ya ulinzi wa Hatib Kombo, akaingia kwenye eneo la penalty. Mpira wake ukawa dhaifu mbele ya mlinda mlango Miraj Hassan. Mubarak yule ni Maji Mengi na cross inarejea tena kwake Hamad Rajab Maji Mengi kwa Maulid Mabad. Mpira unakwenda nje, ni goal kick. Ulifika kwenye kichwa cha Mabad Maulid Mabad, lakini hesabu zake za kupeleka mpira nyavuni alipokuwa Rahim Sheikh zikakataa. Anderson Kimweri anaweka cross ndani kwa Collins Opare, nyepesi sana kwa mlinda mlango Mahmud Hussein. Kwenda kuruka heda ile Collins Opare akiwa anatafuta goli lake la 4. Mwamba na jezi ya Ihefu akiwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani akiangalia mechi ya Coastal Union na Dodoma Jiji Football Club. Inawekwa pasi ya 1-2 ile akiwekewa Hamad Rajab Maji Mengi. Mabad! Mpira unakwenda nje. Mabad Maulid Mabad akijaribu kwa mguu mara hii, na ni baada ya mpira ambao uliokolewa kutoka kwenye miguu ya Hamad Rajab Maji Mengi kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Salum Kihimbwa na pasi kwa Collins Opare.
Anatikiswa, anatikisika na kwenda nje, na alikwenda mzima mzima Lamek Elias Lawi kumkosesha utulivu. Inawekwa kwa Mubarak Gerard Hamza, anajaribu kufinya, inakataliwa. Mubarak Gerard Hamza, oh! Aligombania fito wajenzi wa nyumba moja. Emir ni Mubona, weka cross ndani huko. Vincent Abubakar yeye na Salum Kihimbwa, mpira unatolewa nje, ni goal kick. Za pasi ndefu inakataliwa na Khatib Kombo, ipo kwa Dodoma Jiji bado. Emmanuel Martin anaucheza mlinda mlango na kurejea tena Mahmud Hussein. Aliuzima kwenye kifua Emmanuel Martin na akaangalia wapi amekaa mlinda mlango Mahmud Hussein, akaupiga mpira dunda mara mbili chini na ukaishia kwenye mikono yake. Tosha Dodoma Jiji. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilizokuwa tasa, dakika 45 ngumu kwa timu zote mbili. Wamefanikiwa kuona lango mpaka sasa. Na kabumbu ikiwa imeanza kwa awamu ya pili, kabumbu ikiwa imeanza kwa dakika 45 za pili na za mwisho. Paul Peter Kasunda anaingia kwa Dodoma Jiji Football Club kuchukua nafasi ya Collins Opare ambaye anashindwa kuendelea. Kihimbwa, mpira wake unakwenda nje, ni cheza pasi ndefu alipokuwa Hamad Rajab Maji Mengi. Hamad Maji Mengi, mpira unakwenda nje, jaribio la maana sana akifanya Hamad Rajab Maji Mengi. Mwili alionao, umri wake ni tofauti na ambavyo mara kadhaa huwa anafanya Hamad Rajab Maji Mengi. Attempt ya tano ambao anakwenda nje kutoka kwa Coastal Union. Kiata wametoka mlinda mlango na mlinzi wake, wakati nafasi kwa Dodoma Jiji anakataa tena Khatib Kombo. Bado Rajab Saif, mpira wake unakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Mubarak Gerard Hamza. Nafasi kwa Dodoma Jiji, mpira unakuwa ni offside. Mubarak Gerard Hamza, dakika ya 9 na dakika ya 64. Za pasi ndefu, yupo katikati ya watu wawili, Amani Peter Kiata, Mabad Maulid Mabad anafinya, Mabad cheza Rahim Shehe, alitikiswa Amani Peter Kiata na Mabad Maulid Mabad, ila mpira wake ukaishia kwenye mwili.
Himaya ya Rahim Abdallah Shekhe. Mabadiliko, Mustafa Simon Lunkombi akiingia kuchukua nafasi ya Vincent Abubakar Vincent. Hoza mpira anakwenda nje, ni goal kick. Hassan Mwaterema anawacha kwa kisigino. Paul Peter Kasunda anadhibitiwa uzuri sana na Lameck Lawi. Yuko chini Paul Peter Kasunda. Lameck Lawi amekuwa mzuri sana kwenye kuingia uvunguni. Ubao ukiendelea kutoa maelekezo ya Melis Medo, akiingia mchezaji mwingine wa zamani wa Coastal Union. Nafasi kwa Coastal Union. Yuko chini Mubarak Gerard Hamza. Mpira wa Miraji Hassan kwenda juu kushambulia na bila shaka alitua vibaya. Christian Zigah pamoja na Rashid Chambo wakijiandaa kuingia. Mmoja ni mchezaji wa zamani wa Biashara United Christian Zigah, lakini mwingine ni mchezaji wa zamani wa Coastal Union Rashid Mohamed Chambo. Mabadiliko ambayo anayafanya Melis Medo katika eneo lake la kushambulia. Ligi kuu ya NBC hakuna msimu ambao timu moja ilivuna alama zote sita katika michezo miwili ya ligi. Dodoma Jiji Football Club, Paul Peter, mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Paul Peter Kasunda akitafuta goli lake la pili katika NBC Premier League. Amehusika kwenye magoli matatu ya Dodoma, lakini ni assist mbili na goli moja. Bilal anacheza foul, alicheza mpira mzuri mbele Justin Bilal, umetengwa kwa Salmin Hoza, mpira unakwenda nje. Jaribio zuri sana anafanya. Haya ni Paul Peter Kasunda sasa, yeye dhidi ya Paul Peter na penya. Paul Peter alilazimisha kwelikweli Paul Peter mbele ya Khatib Kombo, akaishia kuchana msamba mlinzi wakati Khatib Kombo, na akamwachia njia yake aondoke Paul Peter Kasunda, ila mpira wake wa mwisho ukaenda nje. Ilikuwa ni vita ya mlinzi na mshambuliaji, lakini Emir Nimubona, mpira wake unachezwa na Amani Kiata, unakwenda nje, ni kona. Piga kona chini chini na ni kona ya hovyo, inakwenda nje na kuwa ni goal kick. Mara ya mwisho kuja hapa Dodoma Jiji Football Club waliruhusu magoli mawili yote kipindi cha kwanza, dakika ya 8 na dakika ya 16. Abdul Suleiman Sopu alishawaadhibu mara mbili. Nyuma ya mpira kwa Dodoma Jiji Football Club, weka mpira mzuri ndani huku unakataliwa na kutolewa nje, ni kona. Kiata, Christian Zigah, mpira wake unakuwa ni mali ya mlinda mlango Mahmud Hussein. Tulivu kwa Christian Zigah, anao tena Christian Zigah, amembabatiza, amembutua Lameck Lawi. Hakutarajia kutua usoni Lameck Lawi. Christian Zigah, jaribio ambalo pengine lingekuwa na madhara kwa mlinda mlango. Bado hakuna kitu cha kuwafanya mashabiki wanyanyuke juu. Hawa ni baadhi ya wachezaji wa Dodoma Jiji ambao hawajapata nafasi ya kucheza katika mchezo wa leo. Chambo, jaribio lingine la Paul Peter Kasunda inaisha kwenye mikono ya Mahmud Hussein. Rashid Chambo! Unasaidia nini msamaha ambao anauomba Rashid Mohamed Chambo? Mtafute aliyesema kwamba zibwi likujualo halikuli likakumaliza. Huo msemo hajauelewa kabisa Rashid Mohamed Chambo, kijana wao wenyewe.
Aliyekuwa hapa na akacheza kwa mafanikio, lakini ndiyo ambaye anakuja kuwamaliza dakika za jioni kabisa katika uwanja wa Mkwakwani. Magoli ambayo alikwisha wafungia Coastal Union katika zama zile alizokuwa akivaa jezi nyekundu na nyeupe, ndiyo goli ambalo anatumia kuwaliza mashabiki wa Ogosi Okaya katika uwanja wa nyumbani. Rashid Mohamed Chambo. Nani amesema kwamba pole inapunguza maumivu? Zilivyo nyuso za viongozi waandamizi wa Coastal Union. Salim Bawaziri haelewi akanyage wapi. Mwana ndevu zinakuwa nzito. City wakafunga mawili pia dhidi ya Tanzania Prisons, lakini uwanja wa CCM Mkwakwani unaashuhudia Coastal Union wakilia kwa mara ya kwanza katika msimu wa 2022-2023 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Ni kwa mara ya kwanza Dodoma Jiji Football Club wanashinda mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Full time Mkwakwani Stadium, Coastal Union 0 Dodoma Jiji Football Club 1. Bye bye.